Rais Kenyatta alitua katika kaunti ya Baringo ambapo alilakiwa na gavana wa kaunti hiyo Benjamin Cheboi pamoja na viongozi wengine wa kaunti.
Fishery Commission.
Akiwa Baringo, rais alizindua bwawa la Chemusus. Bwawa hilo lenye uwezo wa kuhifadhi lita za maji milioni 12 limejengwa kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 3 na linatazamiwa kutumiwa kuwasambazia maji wakazi 350,000 katika kaunti za Baringo na Nakuru.
Tena tumeweka zaidi hapo ya shilingi bilioni 3 ndio maji hiyo ya Chemusus Dam iweze kufika hapa Eldama Ravine, itembee Mogotio mpaka chini upande wa Rongai, na ikishaisha zaidi ya wananchi 350,000.
Aidha, rais aliahidi kuwa serikali itajenga kiwanda cha kusafisha na kusambaza maji eneo hilo, ununuzi wa vifaa vya matibabu kwa zahanati za Kabarnet na Eldama Ravine, miongoni mwa miradi mingine ya maendeleo. Na ndipo alipowasuta wapinzani wa serikali yake kuhusu ajenda kwa Wakenya.
Na ndipo tunaambia viongozi wetu, jameni, siasa ya upuzi na ya kuweka chuki wacheni. Kama mnataka mashindano, tushindane kwa maendeleo.
Kutoka Baringo, rais alifuruliza hadi katika kaunti ya Nakuru ambapo alisimama kwa muda katika maeneo tofauti kama Njoro, Molo, Elburgon, Olenguruone na Makutano kuhutubia makundi ya watu walijitokeza kando kando mwa barabara. Na ikizingatiwa ushindani mkali uliotoka kutoka kwa chama cha KANU huko Kericho, hakusita kusuta wanaopinga kuunganishwa kwa vyama vya Jubilee. Kuhusiana na shughuli iliyokamilika Jumanne ya kuwasajili wapiga kura, rais alidokeza hili.
Hawa watu wasiseme hawana makaratasi, hawana nini. Sisi serikali yetu itawatafutia pesa hawa watu ya IEBC, warudi waandikishe watu kura na wachukue kura, watu waweze kupiga kura. Hiyo ni haki ya kila Mkenya.
Ziara ya rais na naibu wake katika Bonde la Ufa inafanyika muda mfupi baada ya uchaguzi mdogo wa useneta katika kaunti ya Kericho ambapo nyufa zilijitokeza katika muungano tawala wa Jubilee. Mwaniaji wa kiti hicho kwa tiketi ya Jubilee alitolewa kijasho na yule wa chama cha KANU kinachoongozwa na seneta wa Baringo Gideon Moi.
Mimi nataka niwaulize watu wa Nakuru, tukielekea 2017 munasema tushirikiane ama munasema turudi ile siasa ya zamani ya kutengana?
Moses Waweru, QTV.